Haleluya. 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 Kwa hii ni laana inayotokana na wazazi, kwa sababu wazazi wanaweza kuachilia baraka juu yako. Wazazi hao wa kimwili. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Nasema hivi, nani unaye mama? Una bahati ya kuwa na mama. Nani una bahati ya kuwa na baba? Una bahati ya kuwa na baba. Sasa nikwambie, kuna baraka zingine wanazo wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo baba yako anapolalamika kukuhusu, yaani kulalamika tu, yaani kijana huyu wangenipa gunia la maparachichi ningebadilishana naye. Ananitesa sana, ananiumiza sana kichwa changu huyu kijana. Anapotamka maneno hayo, kila unachokifanya kwenye maisha yako unakuta akiendi. Haleluya. Kabla Isaka hajambariki Yakobo, hajambariki Esau, alileta nini kwanza? Chakula, si ndio? Alileta nini? Mara ya mwisho lini umempa baba yako zakati? Eti ndugu yangu, baba yako amekula zawadi yako mara ya mwisho lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili baba atoe baraka kwako, kuna neno, kuna kitu utafanya. Kule kijijini, kama yuko kijijini, ukimnunulia kanda mbili tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakutangaza, jamani, nina mtoto huko mjini. Yuko ngapi mjini pale? Mbinyange. Baada ya wewe umefanya kitu kwa mzazi wako. Sasa mbaya zaidi, watu wamekuwa wabaya mpaka kwa wazazi wao. Alafu unakuta mtu ameokoka mbaya mpaka kwa wazazi wake. Ni vyepesi kumtandika viboko mama yake, kumpiga baba yake. Wengine wanaua kabisa. Sasa ukiwa umeokoka, unakuja Sauti ya Ukombozi, unamuomba Mungu, unamdharau baba yako, unakuja kumheshimu baba yako Mwaifuge hapa. Ehe. Ehe. Yaani baba yako aliyekuzaa, haleluya, mama yako aliyekuzaa unamdharau. Ukija kwa Mwaifuge una Sauti ya Ukombozi baba.